Isipokuwa kwa uzinzi. Umemshika mke wako kwa uzinzi. Mimi na interpret Biblia, sitataka kuongeza sema umemshika mume wako. Tukienda mkawaida ya maisha, tukienda mkawaida ya ubinadamu, tunaweza sema mume wako. Lakini tukienda na concept ya Biblia, ukimshika mke wako kwa uzinzi unaweza kumtalaka. Lakini tena Yesu Kristo mwenyewe akasema kwamba haikuruhusiwa. Malaki ikakuambia tena Mungu anachukia divorce. Unaona Biblia jinsi inaendaka. Mungu anachukia divorce. Na Mungu kama ndo Mungu akishachukia divorce, wewe ni nani? Kama bwana harusi alishakatala, mimi sitaki divorce. Sasa wewe unaenda umpatie divorce. Je, ataichukua? Hataichukua. Hii divorce haitachukuliwa. Nimeona watu wengi anaenda kupana divorce. Mwanamke anaenda kumtalaka mwanaume. Mwanaume anaenda kumtalaka mke. Je, ni vitu vizuri kweli? Ndio sababu Pastor Jose akasema wakati tunafanya ndoa tunaita watu, tunaalika watu wa kutoka Marekani wanakuja, wa kutoka Canada wanakuja, wa kutoka Afrika wanakuja, wengine hata wanagharamia, wanatumia malimousine. Mtu anaweza spend hata 40,000 kwa kufanya harusi. Lakini siku ya kuachana hatuwaiti na hatutaki watu wajue kama tulishaachana. Dalili zinaanza. Ulikuwa unaona mume anampost mke kwa Facebook, hamposti tena. Ulikuwa unaona mke alikuwa anaweka tumapicha twa bwana kwa Facebook, hatuko tena. Profile ilikuwa na picha ya bibi na bwana imetolewa. Yaani ile mahusiano imeanza kukatika katika. Watu wanaanza kujiuliza maswali. Mbona watu walikuwa wanapostiana mara hiyo leo hawapostiani? Ni nini mbaya? Kwa sababu kuna mambo fulani ambayo yanaendelea. Kuna connection fulani imekatika. Ni ngumu sana kuona kama mwanamume unaweza fanya miradi ya ajabu na yule ambaye iko karibu yako kama mbavu hahusiki ndani katika mradi kama huo. Tayari automatic inaonyesha kwamba mko watu wawili tofauti. Tusiende, tusipakale mafuta, tusimwagie mai kumgongo wa bata, kwa sababu tukimwagia mai kwa mgongo ya bata haitarowana. Kule chini kutakuwa kuko sawa, yulu ndo kutarowana. Ukweli ni kwamba wakati ambapo mimi kama mimi ninaanza kufanya miradi yangu binafsi na mke wangu ambaye Biblia inaita ubavu hajui, inamaanisha kuna shida tayari katika hii ndoa. Kwa nini tunaita agreement katika ndoa? Tunaita agreement katika ndoa kwa sababu nchi mbili ambazo zinakuja kufanya agreement haimaanishi kwamba wanakuja kuwa agreement, kwa sababu kunaonekanaga kuna kitu fulani katikati yao ambayo hawakukubaliana, ama kila mtu alileta kitu yake, lakini kukafika mahali hapa katikati kwenye hawakuelewana, na ndio sababu wanaikaa chini wanasema tulete makubaliano fulani juu ya hili jambo. Wasipokubaliana inaweza kuleta shida kila mara. Nitakupatia mfano mzuri kidogo. Kuna kamngini kamoja hivi Kenya wanakaita Migingo Island. Migingo Island huwa Kenya inasema ni yake na Uganda naye anasemaka ni yake. Unaona? Unakuta kwamba kale ka udongo kale ka land kamefanya Kenya na Uganda wao wanakaa chini kwa kukubaliana. Wanaweza fika mahali wanasema okay, basi kwa sababu hivi ndio ipo, kumbe tuache basi na wewe ama na wewe unaweza kuleta biashara katika huu mwingine ukafanya, pesa yako inaweza kutumika hapa, pesa yangu inaweza kutumika hapa. Kwa sababu huyu alikuja na yake na huyu naye akakuja na vyake, wote wakakuja pamoja, lakini kukaonekana kuna jambo moja ambalo hawakuelewana.
Lile jambo kwa sababu hawakuelewana, unakuta kwamba inakuwa nzito zaidi. Bado mama hauja miss, tuko tunazungumza, hatujafungula laini bado, hauja miss, tuendelee tu kushare. Yaani wakati watu mnaingia katika uhusiano ama katika ndoa, inamaanisha kwamba mnakuja kuleta mawazo yenu pamoja. Wewe unaleta mawazo yako na huyu naye analeta mawazo yake pamoja. Ndio ndoa. Kuna utofauti ya mtu mwenye yuko peke yake kufanya miradi yake na tofauti ya mtu ambaye ameitwa kuwa kwenye ndoa. Ikiwa mume wako amefariki, mke wako alifariki, automatic uko na uweza wa kuweza kuoa na ukakubaliwa mbele ya Mungu. Lakini sija kuambia uue mume ama uue mke ndio upate nafasi ya kwenda kuoa tena mke mwingine. Tunajua kuna watu wengine wanasema huyu sasa naweza kufanya nini? Dawa ni kufanya kwamba acha nimumalize, acha niuue huyu bwana akufe. Akikufa ndio solution. Ndio nakuta sasa wengine wanandoa waliingia kwenye ndoa wanashindwa jinsi watafanya, anaanza tafuta njia ya kuua mwenzake ili amtokee tu aweze kupata ingine nafasi. Jua anajua sio kusema kwamba hatujui wapendwa, tunaelewa, tunajua kama kufanya divorce ni dhambi, tunayua na tunaelewa kama ni makosa, lakini tunamwagia tu, tunafunga tu masikio yetu tusisikie venye tuko, tusipatie nafasi. Ni kama vile leo unaweza kuwa na mpango wako ambao ulishauwekelea, ulishaweka mpango, na huu mpango najua hapa siwezi kuacha. Sasa unajaribu kujiweka mbali na mwenzako ili asikusogeze karibu, ili asikutoe kwenye lile lengo. Juu unajua ukijongea tu karibu, ukimsikia tu, ukimpatia tu sikio, ana win na ile mpangilio yako itatoka. Ndio sababu nakuta watu ambao wanafanya vita wakipigana wakipigana wakipigana, wanafika mahali wanasema hii vita inakuwa ngumu, tufanye aje? Wandugu, tukuje tukae kwenye meza moja. Makubaliano, mazungumzo, wanaleta neno. Kumbuka kwamba neno ni Yesu Kristo. Wakati mnakuja na neno katika mawasiliano ya ndoa, yani mnamleta Yesu Kristo ndani yenu. Neno sio maneno. Mnielewe vizuri. Sio maneno, ila neno likiingia katika ndoa yenu, neno ambaye ni Yesu Kristo. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa, sijui, nasikia kuna simu inaita wandugu, acha tusikie kwanza. Ni kama kuna mtu anataka ku make comment ama aje. Acha tusikie. Pastor, tusikie pastor anasema nini. Halo pastor, karibu sana.
Nakusalimu tena baba yangu.
Asante baba, tunashukuru. Karibu sana.
Courage, courage sana, na tunashukuru pia kutupatia nafasi kuleta mchango wetu pia kwenye Winnipeg Swahili TV.
Ndio sana mchungaji.
Ya huko unaongea vitu vizuri sana vya kusaidia jamii, na unajua kama mimi nasema kila siku makanisa kama zinashindwa leo na ziendelee, ni juu mafamilia ziliharibika, juu bale washirika mkanisa na njo bazazi ya manyumba, ule mama kiongozi njo bibi ya mutu fulani, ule evangeliste ama pasteur ni bwana wa mama fulani mkanisa. Sasa kama jamaa azisaidiwe, yani kanisa pia itakuwa na shida. Na ndio nakutana kama leo makanisa mingi zinashindwa kuendelea, tuseme kifinancial, kuendelea maana tuseme financièrement, materiellement na spirituellement, ni juu mafamilia kwanza aziendelee.
Ndio.
Yani familia ikikuwa mzuri, mchungaji pia hata kuwa na lazima ya kuambia Wakristo watoe, sababu baba na mama wanaelewana kama tunapaswa kanisa tutoe.
Ndio.
Pastor hata hubiri juu ya jamaa zishimame, juu banashimama banaokoka. Unaelewa? Sasa niseme Kipindi uko unafanya kia jamii kio kinasaidia vitu ya mingi sana, vya mingi hawezi elewa saa hizi, lakini siku hautakuwaka inawezekana watakiaga kuelewa nyuma.
Asante sana.
Niseme kwa mfano wa Libya, sa Libya walikuwa wanadharau Gaddafi, wanamdharau Muammar Gaddafi, wanamuona kama ni dictateur, lakini sasa Gaddafi alikufa leo Libya wanakiangalia kwenye vile likuwaga kushakuwa sasa inafanana majengo, unaona
Ndio. Leo kabisa ni kweli.
majengo pale go. Sasa ni kusema wanajua, wanaweza jiuliza kama nani anaweza turudishia tena Libya. Na Trump alisema ingekuwa Afrika ingali na Gaddafi, kama leo Afrika iko nguvu sana. Ni kusema nini? Watu pia kuelewa mambo uko unafanya saa hizi, watakia kuelewa wakati saa moja zingine hautakuwaka. Lakini uko unatia lijiwe moya na uko unatia monima na uko unatia maarchive zimwa zenye watu watakuwa kia rudilia wasema, lakini huyu jamaa alikuwa anaongea vitu ya kweli na alikuwa anafanya kipindi kizuri. Sambo, kitu miza kuambia naweza ongeza kama mchango wangu mwa hii mada. Nataka kuongea kama muhali ya kiroho.
Ndio.
Muhali ya kiroho tulikuwa na kikundi hapa ya WhatsApp, tuliongea mambo mengi, nikasikia watu waliongea kabisa, nikabarikiwa sana na
Ndio. Ya, tulisema kwamba tutacheza mojawapo ya maaudio kwa sababu kuna zimoja ziko na nguvu kabisa, tumesikia zina uzito kabisa na ni mzuri watu wazisikie.
Ndio sana sana ya Mama Lorian. Mama Lorian aliongea maneno mazuri sana.
Ndio, za Mama Loriani zimekuwa na uzito na tutamsikiza pia, tusikie maoni yake.
Mama Loriane kabisa, huyo mama wa mama wote, niseme kwanza, wakikuwa na hekima kama tu, maana niseme hivi, ile Farao aliuzaka tutoshe mtu kama huyu wapi?
Ndio. Wapi? Ndio, hiyo ni ukweli kabisa.
Mtu mwanajaa Roho Mtakatifu mwenye iko na boga ya Mungu. Niseme Mama Lori, kumbe tunakuwa tuko tuna hukumu wa mama, lakini kuko wa mama pia ambao wangana sima.
Mko wa mama bado wanasimama, ndio, hiyo ni ukweli.
Naelewa. Sasa tusikuwa na generalize, maana tulikuwa tunafanya vipindi tunasema wamama wa moja, tusikuwa tunasema wamama wote, hapana, haiko wamama wote, hapana.
Kuna wale ambao wanachafua wengine, ndio, hiyo ni ukweli.
Sababu mimi niko hapa niko na mke. Yes. Ndio, sababu mimi niko hapa niko na mke wangu, ndio miti mbili afasi moja ikose kukosana, ikose kugongana, lakini kuko mema pia ambayo mke wangu ananifanyizia na kuna mabaya pia mnamfanyizia kama mtu, lakini tunaendeleza na tunadumu. Niseme pia wamama wengine nilisikia mama Lorian nikajua hao wamama niliwasikia Kongo zamani, kumbe wamama wavi wanaweza kuwa hata, kumbe wamama wavi wanaweza kuwa.
Kumbe watu kama hawa ndio ile nilizungumza juzi nikasema tuwapate watu kama hawa wapi? Tusichome Sodoma.
Ndio nilishtuka nikasema,
Hata mmoja tu yuko wapi? Kumbe bado wapo.
nilishtuka babangu nikasema kumbe kungali wamama wanaweza kuwa wanaweza ongea hivi kabisa, anaweza sema bwana akigonjwa muombee. Kwa mama mwingine bwana akigonjwa anasema baba muchukue tu, maana gari nje mbebe tu, atoke tu, maana na nje kwetu kipindi kia mbebe tu amo juu ni vume.
Hey.
Lakini maana kuna kwa mama kumbe wanakuwa iko tu na bwana munyumba iko na bwana akigonjwa na kwa wale wa bwana na bibi akigonjwa na anaanza ambia tu Mungu Baba, huyu bibi yangu unisaidie umuchukue tu mwa kipindi tu, maana hii kipindi kia sadaka, maana umbebe tu amo na roho yake to baitoe tu hapa paende tu mwa kipindi. Kuko babwana wanaombea babibi yao vile, na kuko babibi nao wanaombea babwana vile vile mwile mahali ya vile.
Ndio, wapo kabisa.
Ni same. Yeah. Maana unakutana mwanamke anaombea ni bebe. Bwana beba bwanangu mwa hii kipindi baba aende tu. Mimi atajikwa
Apigwe tu na kama ni mshale kama ni nini naitwaga imubebe tu.
Yeah, maana unasikia bwana alipata accident kisha bibi sasa banakorogana mwenyewe kwamba kama ile accident jana kubeba kuna nisumbue ile accident kubebaka hata maana alikuwa anaomba sasa ile accident ile maneno ya accident akasema bwana nisikia hata huyu bwana alipitia mwe accident. Mimi nafikiri niko mzima juu ya baba shona kumubeba. Tungimbeba hata mwe accident. Apiti tu amo ni vume. Me mubitu yote mimi naweza sema hivi. Hakuna bo nimalize kwanza kufelicite juu niingie kwanza kwa vitu vingine nitafute ingilie vituma mimi naitia hapo.
Ndio.
Niseme hivi Mama Loriane, Mungu akubariki. Mimi nasema tena kwenye mtandao kote kwenye huko na baba mambote huko unafanya fierté ya mama yote mwa 2021.
Kabisa. Lazima watamsikia. Tutamsikia kabisa kwa yale maneno.
Malore na kote kwa nisikia sai, kote kwa nisikia saa hizi, mimi ni Pastor Eric Kalonji, niko hapa Fargo, North Dakota, na kuremercier na mimi na kuapprecier na bwanako namtupia maua. Najua kama unyumba ikose majiwa, lakini nimesikia maneno yako, nimesikia mawazo yako, inaonekana kama kina mjamu tu kinamtokaka.
Pepele.
Uongee na unafiki, unaongea maneno ambayo inakutoka ndani ya moyo. Mama Lorian, Mungu wa mbinguni akuzidishie, akubariki kote kwenye huko na wenjo uko unabeba mayake wakisema ba mama be bana merite kubeba couronne mwa hii 2021, ile couronne kwako kichwa wako tunafuta
Kwa moyo kabisa, ndio. Ni yeye. Ile wanasemaka Nobel,
Prix Nobel maana wewe ndio mama yejo Dr.
Prix Nobel.
Mukwege wetu.
Ay, ay, ay.
Bo, kitu kingine nitafuta kusemea ni hiki. Unajua, nataka kuongelea muhali ya kiroho, niseme hivi
Ndio.
maneno ya maporomoko nasikia natokea mu mafoyer, watu wanaachana, watu bana ma divorces zinatokea. Haiko kusema kama wanawake pia nao ile roho wanakiaka wako nayo. So, hakuna mtu anaingia mu nyumba niko na roho ya kuachana mwenzake,
Ndio.
hakuna. Nawe na shibo tu tulioa na baliolewa na wengine kwa tufuata saa hizi na watatufuata kesho watatufuata. Hakuna mwenye alioaka jo achana na bibi yake wala sio achana na bwana yake.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli kabisa.
Kila mwanaume alikuwa anatumika, kila mwanaume alikuwa anatumika, anafanya kazi, anataka afanye nini? Apate mwanamke wa maisha mwenye atajenga naye.
Aokoe jamii yake. Ndio.
Na kila mwanamke alikuwa kuna ikale kwa naomba Mungu nisaidie nipate bwana wa kujenga naye maisha.
Ndio.
Sasa shida inatokeaka ni wapi? Ni kufuatana na kuko mareclamation za familia zinafataka mtu.
D'accord. Hiyo ni point.
Unaelewa? Niseme nini?
Ndio.
Kuko vifungo vya jamaa vinafungaka mtu mu maisha. Ndio maana mimi kama watu kwa wanatufuata wapandishe ma like, ma comments wazipandishe pale juu tuongee vitu vizima vitasaidia. Tunaongea kila siku tunasema oh, watu tunafuata watu wasema oh, jo vile makuta ya Bulaya, wengine oh hivi, wengine hivi, lakini acha niongee point kwa point, niko naziongelea na watu wanifuate.
Kabisa. Watu wako kabisa wanakufuata.
Mwingine ukipata mwingine wa kuita utaniambia ndakata, mwingine apokee kwanza aseme, kisha mimi ndaseme tena nyuma.
Hakuna shida, we ongea tu, tunakufuata kabisa.
Kuko mareclamation za famille zinafataka batu nyuma na njo zikia zinafata batu kutokea Afrika, zinafata mpaka hapa mkuturukia mabulana, vingine bakingala Afrika mpaka leo réclamation zingali zinawafata. Jua nini? Kulikuwa mafamille kwanza Afrika zenye zilikuwa nianzie kwanza kwetu Afrika. Kulikuwa mafamille zilikuwa pale kwetu Afrika, baba iko na baba na mke tano, baba iko na banamuke tano, kisha uko unanifuata, kisha familia zote
Nakupata kabisa.
unakutana watoto walizaliwa, mtoto wa mbanda wa kwanza, mtoto wa mbanda wa pili, mtoto wa mbanda wa tatu, mtoto wa mbanda wa nne. Nakutana jamaa ingine, baba kazala akaacha mama, baba kaenda, mama kabakia peke veuve, kabakia peke tuseme single na batoto, baba kaenda kakuoa kamea kakimbia jamaa. Sikia ile makategori za mafamilia vile. Kisha kwingine familia yenye nini, baba na mama wakaachana, nini, baba kaoa mwingine mwanamke, mama kabakia na batoto, baba nakuyaka tu.
Ndio.
Kwingine jamaa yenye baba kabakia meke na naongeza banamuke kwa ule ule mwanamke mwalikuwa naye. Sasa ile kifungo ya ile majamaa kinakia kinafuata jamaa pia. Juu Biblia inasema hivi, baraka zitafuata kizazi mpaka kiaine na laana itafuata kizazi, maana laana pia itafuata kizazi hata kiaine. Kusema hivi, kuko majamaa zenye batoto balizaliwa mwile mahali ya madivorce, ile réclamation ya divorce ama réclamation ya polygamie inafata majamaa zingine, unaelewa? Sasa unakutana kama mwanamke mwanafika, unakutana babwana hapa walikifika mabulaya mata kule kwetu batu bakwa wanaachana kwa tu Bulaya, batu wanachanaka fasi yote. Tuache kwa kusema tu Bulaya, batu wanachanaka fasi yote. Sasa ile kwenda kunaachana vile ni maréclamation za famille, réclamation spirituelle za jamaa. Sasa mnafuatana na mwanamke kwa unajiuliza kama huyu mwanamke mimi namuoa, historia ya jamaa yake iko aye.
Shi tunafuataka tu, tunaenda tu kuoa mwanamke, unafuata ndoa mwanamke, mais auye histoire pas histoire ya jamaa yake, bali baweza parcourir vie gani juu bafikie kwa wanafikia leo, juu bakwe kisibiko. Unaona, l'amour est aveugle, mais mwanafata anaonaka mwenye iko na supa iko na macho. L'amour ndio iko aveugle, mais mwenye iko na drague iko na macho, iko na wakiana wa mwanya wa kucheka wa mafuenge wa nini, mais l'amour est aveugle. Sasa nikusema atoko anafuata mtu, jiulize kwa familia gani mtu anatoka ama anatokea nani, nani mwanakufa mwi familia wa kwanza. Unaelewa? Juko mafamilia zingine unakutanaka unafuata unakutana uliingia mfamie bapapa ndio wanakufa wa kwanza mwile jamaa. Sasa ukienda huo mwile jamaa ule uye kama réclamation ile jamaa, kila papa ndio anakufa maki na wewe bwana unakenga mwile jamaa unaoa utakufa wa kwanza mwile jamaa. Mwa hii jamaa nenda uoe amo bafisi yene banakufaka ba kwanza. Maki ukale kuona kama batoto bote utazala mwile jamaa banakufaka mwile réclamation ile jamaa banakufaka mo bafisi yene banakufa ba kwanza. Unaenda oa mu jamaa bafia bazalaki na wewe juna vyako mpate kwa mtoto mulitesekaka hivi mkatosha yashu.
Mm.
Yaani kusema na wewe na bibi yako mpate mtoto juu lingia mwile jamaa. Na utafikia mwile ile hatua mutazalaka mbele mufikie muzale utapitia vitu ya mingi sana.
Huruma sana.
Sasa unaenda oa mujamaa yenye baba aliachaka mama kaendaka akaendaka kaachana na mama, mama akabakia fidèle, baba naye akaenda kula kaoa.
Mm.
Maka ukikalo naye kama na wewe siku moja itafikiaka tu na wewe unaachana na bibi yako, bibi anabakia fidèle, kisha wewe unafanya unaenda kwa tena unaoa kwa bibi anabakia hata olewaka, anabakia tu vile kwa iko tuna batoto.
Mm.
Mais ukirudi unamlomba msamaha mnarudishana. Ni ma réclamation ya famille utafunga mtu.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Misi kama uko unanifuata papa bale.
Nakupata vizuri, nakupata vizuri kabisa.
Sasa ni kusema hivi, kuko vitu vingine mujamaa vyenye tusihukumu leo watu na kitu ile tunakamata kwa vitu spirituellement, tukamate vitu muhali ya mungazi za kiroho pia.
Mm.
Ni kusema hivi, kama unaenda wewe mujamaa mko maproblème make ukalo na kama na wewe mujamaa yako mtengia kama problème tu siku moja.
Mm.
Sasa leo tuko tunaingia bajene biko na wanaoa tu, anafata uzuri lakini hafate historique ya familia fulani.
Mhm.
Afate kujua kama hii jamaa mimi natafuta wewe amo banakuwa na magonjwa gani.
Mm.
Unaenda wewe jamaa banakuwa na madiabete, unakutana diabete iko héréditaire, maki na batoto yako batakuwa na ile diabete ya batate yako. Mtoto anakuwa na ile diabete, mais ukiuliza ile vitu yote mbele ya wakati. Ndio kutana watu wengine wanaenda fika wanaanza pimanisha kwanza, wanapima kwanza ile madamu ya mtu eske ndazala na huyu eske itakuwa wakapima ile damu unakutana wanaelewana, unakutana wanaendelea.
Mm. Ndiyo.
Lakini ukutana watu mingi leo biko wanaoana bazale batoto, kumbe bote balikuwa ba S kama miti madamu bina vitu ya banganga wanasema kule hawezi zala SS, unakutana hawezi zala.
Mm. SS. Mm.
Sasa unakutana jamaa watu banakia banakufa banakufa bakuzalaka, kumbe ilikuwa ujinga wao abakupima kwanza damu mbele ya wakati.
Mm.
Unaelewa? Ndio sasa niseme hivyo sasa ng'ambo ya divorce yetu tuko nao kumada leo.
Mm. Ndiyo.
Kuko vitu vingine vya mingi leo ni réclamation ya famille.
Mm.
Réclamation ya famille iko fasi mingi sana mu finance. Hata ulikia pa bulona kutana unapokea unakula unapata franga za unatumikaka unapata franga mais hauwekake franga mu mkono.
Zinaendaka tu.
Zine unaona kwa tumika franga zinaingiaka mais hauweki zinapitaka wapi? Unatumika na hapo unaikala unaangalia makutena nami natumikia franga za pata zinaendaka wapi? Hauyue. Maana ile réclamation kuna kuita wakitu pauvre hata même suko États-Unis au fanane États-Unis. Même suko Canada au fanane Canada, ungana na fanana tu mtu wa ku village kule maana kule mu village ku centre ya village ndio ungana fanana tu mulinda ngombe noko Ulaya. Yani ungana fanana ule ule tu kisu ulikuwaka tu kisu ulikuwaka ndio ungana fanana.
Mm.
Unaona? Sasa unakutana kama ni maréclamation ya famille iko nafuata watu. Unajua ile maréclamation ikifuata mtu vile inamfuataka hata na mfuae.
Mm.
Kwa watu wenye hawezi chunga unyumba, hawezi chunga. Ni réclamation ya famille kwa litokeaka inamfuata maana kila fia akiolewa mjamaa.
bunyumba yake hata buchungaka.
Mm.
Kila mwanaume akioa mufamilia hata chungaka nini? Hata chungaka familia yake. Tuache kwa vitu ya kusema se oh ma account mabile vyote tuachane kwa navyo mabanki vya nini ya bwana bibi kafika kalomba franga, bibi kafika kamata na fungula account yake, kuko reclame kwa maneno ilisemewaka ya batate walisemaka juu ya batoto.
Mm. Mm.
Na kwa wanawake betuleta tunaoa ni bachawi mu nyumba.
Basi unasikia mtu anakuambia asikae mwa hiyo nyumba.
Unaenda ya unaona mwanamke meni mchawi, unaona mwanamke meni mlozi, unaona mwanamke kumbe alikuwa na mairizi mufamie make alikuwa na bulozi mufamie yenye huko unaona tu vitu abiendeka mu nyumba, kumbe yeye iko na ile mairizi. Sasa ile mairizi inamsumbua kama inabidi abakie yeye peke juu njo azisatisfaire. Wewe unaweza hukumu bibi, oh inamtafutia kizingisio tu moya agabule account ya banki akwe na batoto huku akuitie polisi.
Mm.
Unaweza mhukumu alitia polisi, kumbi reclamation za famille zilimufataka mpaka kwenye kuzina oblige afe nini afikie pale
Mm. Kama vile Yuda.
nile ma reclamation za
Yuda angekwepa.
reclamation zilimufata, unaelewa?
Mm.
Sasa ni kusema kama ni kitu kia maana sana tuikale tunaya kama kuko vifungo vinafataka jamaa yetu, na sisi ni kazi yetu moya kuomba kuepushe hiyo vifungo ikatike kwa majamaa zetu.
Mm. Mm.
Tusihukumu tu banamuke ase Bulaya banakoroganaka, ase banamuke banafika banakorogana Bulaya.
Kabisa.
Juu banaume mingi banafika banasema au banamuke walifika kapa nafika Bulaya napenda nikoroge. No. Il y a des femmes benye kuko ma réclamation za famille zinabafataka, bandugu yangu, ba papa mko mnanifuata, ba mama mko mnanifuata, kuko ma réclamation zinafata na bwanako. Me utashinda ile ma réclamation namna gani? Kunjia ya maombi tu.
Mm. Maombi tu kabisa.
Ile tu, kunjia ya maombi. Ni maombi tu, si réellement tu aimes ton mari.
Ndiyo.
Je kunafika saa mwana kutana na mwanamke peka nikala hayuwe alikorogana bwana yake. Na unakutana kwa maproblem mengine nafika mfua yenye na
Kabisa. Unakuta kabisa hakuna. Mm.
bibi ajue kama alikorogana mwenzake nini, ajue alikorogana mwenzake.
Mm.
Na bwana wakimuuliza mlikorogana mwenzako nini, bwana asema muulize bibi. Bakuuliza bibi na sijui, muulize bwana.
Mm.
Sasa batu banakorogana mafueza mingi banakorogana bana divorce kuvitu ya bayue kama maana kila mtu tena ile pepo ya reclamation inakuwa nini? Inakuwa ni kitu inafutia mtu ile pepo ya kiburi ya kusema mafu nikipenda viishe.
Aha. Hiyo ni ukweli.
Unaelewa? Nikipenda ni pepo ya reclamation ya famille inatiaka mwile mtu ile kitu ya kuonyesha kama ukitaka huku ukitaka washe ndaishi mi peke.
Mm. Mm. Mm.
Ndakuwa mi peke ndaevoliwe. Uende kutataka.
Mm. Mm.
Ukitaka uende. Sasa msamu unaachana mwenzako naye peke hata usiku saa anajirudia yeye peke anakuwa bila mkitanda haone mwenzake anakuwa jua sasa niliachana na bibi yangu juu ya nini? Bibi na bibi bo kisha kila mtu anampatia ile kiburi ya kusema ni chungi aniite sitamuita.
Mm.
Bwana anachunga bamuite, bibi anachunga bamuite. Sasa ni mareclamation za famille, ni mareclamation yenye mapacte batate balifuata tokea zamani make sasa we inafuu ikalo uwe kama uko mkizazi kia ngapi kwanza mjamaa yako wewe mwanamke na wewe bwana uko mkizazi kia ngapi? Juu kuko mapepo nafataka watu mpaka kizazi kia ine. Sasa inabidi uangalie kama eske uko mkizazi kia ine ama mkizazi kia tano. Kama uko mkizazi kia tano nafuu ukate ile lie, ukate ile cordon ombilical ikate ishe ku kizazi kia ine, wewe uanze kizazi kingine kia mpya mjamaa yako.
Kipya ndio. Mm.
Mimi sio kama kwa watu kwa wananifuata baelewe niko mimi nasema.
Wako kabisa. Wako wanakufuata, wanaweka likes kabisa tena nyingi sana.
Yo, Mungu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu akamwambia Abrahamu, toka katika nchi yako, katika nyumba ya baba yako na pembeni ya bandugu yako.
Mm.
Niseme nini? Mwinchi yako kuko mapepo zenye ni za jamaa, kuko pepo zenye mtu alijitafutia na kuko pepo zenye mtu alileta ye peke kwa rafiki.
Mm. Mm.
Sasa kama hauyatoka kwanza mupepo za jamaa zako, yani kusema zitakufata mpaka mubunyumba, mpaka mubunyumba nakutana mko mafamilia zingine zenye mama alizala watoto, kila mtoto na wake baba, kila mtoto na wake baba, na ukaoa ule mwanamke na ukaona ule mwanamke ukamuoa na batoto yote aliza yeye ndio fi mwenye ukimuuliza wewe ndio wangapi mwenu, aiyo yeye na mkuu wake ni yeye na batoto wengine wanafiabu kubwa baba alizaliwa kule nje mbo ina batoto baba alizala kule, aiyo kama nani mkubwa ni mloko, anakuambia tu mimi sijui mimi ndio mkubwa.
Mm. Na baba.
Ukiuliza mwingine ndio mkubwa nani anambia mimi ndio make ni batoto balizalaka muovyo. Sasa ule mwanamke naye Ile pepo inaendake na mfata ya kutaka kuishi yeye peke, sema mamake alikomalaka bakomalisha vile. Sasa bale banamuke banakuwa na ile pardon kwa mela kuuliza swali, nimalize kitu yangu.
Je, nikuulize kwanza swali mchungaji. Oh, nilikuwa nataka kuuliza pale.
Sasa bale banamuke banatembeaka na ile, banaendelea na ile ile roho yenye mamake alikomala. Njoo anakutana mamake alikomala iko soda na jidebriaka. Safia na anaonyesha kama mamake alimformaka uko na ile esprit ya nguvu. Sasa mwanamke anakwambia kama na mie make ni kitu kialijiga kwa mamake, iko prête kutembea sa mamake. Sasa juu kialiga kwa mama, mama alimfundisha yake nini maisha alikuwa anaona. Sasa ukiwa mwanamke wa vile ni soda mwenye anaweza pigana vita, anaanza lipa nyumba na mamake na ngali muloko haya olewaka hata.
Imagine, yeah.
Uliza swali yako babangu.
Nilikuwa nataka kuuliza pale kwenye uliongea kuhusu mwanamke ama mtoto msichana. Nilikuwa nataka kuuliza, je, yawezekana kama mtu mama yake anaweza kuwa alishindwaga na maisha ama na nyumba, lakini yeye akaifanya?
Niseme nini? Kuresire mfuaye ni neema pia.
Ndio.
Kuresire mubunyumba ni neema. Na kama mtu anazogelea Mungu, unaona sasa kisi watu uko unanifuata saa hizi uko unasikia kama ni kuko mareclamation zinafataka mtu maisha. Sasa ni decision ya mtu yeye peke ajikate mwa ile kifungo ya familia, ile kifungo ile mafamilia za maani ya matembela. Unasikia? Zamani ya matembela, maana ya matembela kwa mrefu sana meko ilianzia na kuonakia kutana iko ni kamba mwa make na bana mtu mpaka unakia jiuliza kama sasa mtu kupata neema ya kutaka kuingia atoke mwele kamba ya kusema mimi sitaki nikuwe sa mamangu, mimi sitaki nikuwe sa babangu.
Naona Julien Esperance anasema kazia pale.
Biko mimi najua kama watu kwa wanasaidiwa mwa hivi vitu. Ni vitu vizima tuko tunaongea.
Ndio.
Sasa nikusema hivyo.
Ndio.
Kifunguo kufunguliwa ya mtu ni decision yake par rapport na imani kwa alina kasikia ujumbe, pia roho wa Mungu akamsaidia, anaelewa kama kumbe hii hali mama alitukomalisha amo haikuwa hali ya mzuri.
Ndio.
Jo kuko bazazi benye banakomalaka na jona sangali banangali na makenza angali na ma 18 17 20 angali wakiana sana. Yanaona kama kila bwana anaweza achana naye atapata mwingine bwana tu. Atapata mwingine bwana atamuoa tu. Bale bwana wanakuwaka vya bangikaka, anaweza kutana bwana bibi anaweza kamata bibi ya mtu mnyumba anambeba anakuwa wake.
Ndio.
Anambeba. Sasa bale bwana bakosake banakuwaka tu. Sasa mwanamke naye mwile age ya ile age ya kingali ama anakutana damu ingana changamuka kitia ka plante hivi kana mkamata, anatia kioo hivi anaangalia huku nyuma mwili ingana itike na pumua. Ile kiburi ndio inaingiaka mwanamke na ile kiburi ya buyana ya miaka. Sasa mwanamke anasababu kama buyana ni age, buyana ni miaka. Buyana ni miaka. Gisi miaka iko naongezekaka, na ndio gisi buyana bukwenda bunapunguka, bukwenda bunaisha. Gisi miaka iko inaongea, inaongezeka, inaongezeka. Kuko maparti zimwe za mwili ziko zinaonyesha kama hii inakuwa miaka inaisha, machafu inapunguka, inafaa mpaka kuheshimisha kwa ukole. Unakutana mwanamke wajipodoa mkioni, mwambia tulamuke twende dimanche mkanisa, ibada inaanza 9h. Yana tulamuka tokea 7h kwa anajipodoa mama biko ae. Unakutana mwanamke wajipodoa kwa jinyoro mpaka machafu aibanishe na kolo make ibane, unakutana kwa jipone kwa mimi napendeza. Unakutana sana kia nawa. Unajua ni matope njo bali sukula mwi dusha kumbi ni iko natosha bigudi make bi alijipodo mafonde te zenye alijipodo. So kutana mwanamke anauza mafonde te kila siku iko naziuza, kumbe jua ni iko napiganisha miaka make lutter contre la vieillesse, iko napigana juu ya vieillesse isimufikie. Unaelewa? Buyana ni miaka. Sasa mwanamke mko unanifuata saa hizi, kama najua kama buyana ni miaka, uikala uchungu ule bwana mnapata mwele age uko nayo, mkomale naye, muzekeshane naye.
Oh yeah. Yeah.
Unaweza ona sai kama unaweza samia sa juko mwanamke anaona kama njo ile imesema ile pepo reclamation inaonyesha mwanamke kama bwana mwelifatanaka naye akukuana ni merite. Unaelewa? Si tu bwana babi yetu niongeleza kwa mwanamke tuko na wa Afrika. Banaona kama ashafika huko anatia ma plante, ma perike, makabelo. Ya anaanza ona kama
Anasahau kama ni extra.
Haiko ndo original.
Iko naongeza mamacho makiki banatia makiki ya popi, makiki ya popi banatia makiki ya popi banakutiatia, unaelewa? Sasa yeye bibi anaona kama ni wakiana sana, anaweza kuona we bwana juu, we bwana
Hauweki vitu ndio.
aujangaikie vitu. Yeye anaanza kuona sasa yake hauko wa niveau yake, unaelewa? Yeye anaweza kusema yake woko wewe kukua na we alipoteza muda kukua na we. Sasa yeye anasababu kama buyana ni miaka, buyana ni miaka age 28, 30, 35, 40, 40, chungo kwe chungo weneze 50. Na kukula uko nakula saa mwizi utanenepo utapasuka, uto unataka kutimiza mkakinga hapo. Unaelewa? Sasa bana kakinga.
Mkakinga. Tafadhali mpatie pastor like. Mpatie pastor likes kabisa. Asante sana. Naona Julien Experience piga hazo kabisa.
Batu mangia hapa. Ikukula mama iko nakula maburoba nakula kula.
Wazimwage kabisa.
Anakula na ku Chinese food anakula sema kwa iko akimbia atarudia Afrika kesho. Anapakula maana yake anakula kula.
Kubafe.
Kumbe kama mu 40, 45, 50 aba banome bote kuna mkimbilia kimbilia nyuma hapa. Niseme tena nishauri ba mama yetu kwanza mbele kuongea kwa banome, mimi kuongea kwa banome, ningali kwa banamuke.
Ndio.
Mimi nagongea fasi, mimi nagonga fasi yote. Mimi nagonga fasi yote.
Ndio mzuri. Na ndio lengo, kwa sababu hatutafanya kia mmoja na mwingine yupo. Lazima tupige kote.
Acha kwani gongie kwa ba mama sana waelewe kwa kitu kimoja, kitu maisha inakuwa niseme nini.
Ndio.
Kila mwanaume anaweza kufuata, anaweza kudrage sai ni kufuatana na utukufu ye bwanako kwa kutia kwa mu nyumba. Sio kama mama bananifuata.
Kabisa.
Kila mwanaume anaweza kufuata nje, anakudragia na kufuata. Angalia basingo ngapi banayala hapa nje. Eske bana si baolewa na basholewa. Baba mako advance.
Abataolewa nani atabaoa?
Basingo ngapi banayala basingo ngapi banayala mu quartier yenu? Basingo ngapi banayala mu Afrika yote, mu Amerika, Canada, Australia muli bakutana, biko basingo. Eske basholewa? Sasa wasa uko mule, uko na bwanako iko yuma, bwanako bwana iko kitu juko kwa bwana iko nakufuata, anakutana kama uko na utukufu ya mwanaume mwingine yule ya kichwa yako. Sasa ile utukufu bwana anafanya gharama juu upendeze. Bwana anafanya gharama juu onekane mwanamke mzuri, uze kakabelo, utoke nje na utembee na mafiere, udunde, uze kagari kwa tembeza. Bwana alikuzia gazi, akakuzia gari. Unatembea na sasa mwingine bwana kule unamkutana kama Walmart, anakusaidia tu kutosha tomate yulu, uko mfupi anatosha tomate yako yulu. Unaanza kuona sasa ni bogare kushinda bwana wako.
Huruma.
Mwingi unaona tu anakusaidia kusukumia tu kinga ya kinga ya ulienda uza na kusukumia awe mpaka kutalipia. Unamaza lipa na kubebea wewe nje. Anakusaidia mama usiguse. Anakusaidia yuko bora papa wa vampire. Anakusaidia anakutilia maboro mu. Anakusaidia anatia maboro mu.
Tena kukula moyo. Caring. Si ni caring mchungaji.
Anatia maboro mule mu. Anatia maboro mu gari, unasema kwa bwanangu bwana toshi yake hivi. Unasababu kama gari kwa tia amo ni bwanako ndio alikuzia hayo. Ule angipitia wapi gari yapi bwanako akukuzia yako. Ju mwanamke ni mtu mwana anachukia mwalimuuzia gari, anasifia mwalimuuzia gazi, mwalimuuzia tu essence ya gari, anamsifia. Anashindwa sifia mwalimuuzia gari.
Yo, huruma sana.
Unaweza uzia mwanamke gari anakuchukia wewe, mimi mwatamuzia essence ya kama ya $30. Anamupigia anasema njoo mwanaume huyu, njoo mwanaume huyu sasa. Sasa ule bwana kwa anakusaidia anakusukumia ka kikapo ka Walmart mpaka nje.
Yo.
Anakusaidia kumasashe bondo emeka mu chakula kwa $80 unabutia mu gari ya 15,000 bwana kwa alikuziaka. Wewe unaona sasa kale ka bwana kwa kanakusikia.
Na hiyo pesa petetere ya kuemea ni yenu, Bwana mlitafuta naye.
Sasa bwana njoo alimpatia tena anamwambia wende emelea watoto. Bwana akwambia mimi hapa niko hapa kupale mimi nachoka acha nilale. Au pendeta bwana bibi anaanza au pendeta twenda na mimi Walmart, au pendeta mimi na mimi ndaiwaka tu ndaiwaka. Bio unajifuchikia au pendeta na mimi msoko. Mimi bwana wa watu anachoka. Unaenda mu Walmart unakutana na kabwana kamaka na buko bwana bopapa bwa bwende mea mu Walmart. Bwana tembea tu mule. Buko na bwana jangalisha unakutana kabwana kwa kumaku. Kabwana kanapita kumavio. Kila mtu kapita anakakutana huko na. Sasa unaemea tu unaona kanapita kanakusalimia tu biko jambo mama. Jambo sana. Ukimwongea tu mkiswahili uko mkongomani ya mimi mkongomani niko mwa Afrika. Mbona ongea Kiswahili? Yeah, naongea Kiswahili ndio. Kanaanza kusema mama acha nikusaidie. Ladies first, acha nikusaidie kusukuma kikapu. Bibi nao wanaanza ma Uko gentil. Uko gentil kabisa. Uko gentil papa. Jina lako nani? Ah, mama acha nikusaidie. Ulikiuza nini hapo na wewe? Kanaza njo vile hapo. Biangu mimi nikiuza kwa achana kwa nabyo, acha nikusaidie kwa wewe nikusukumie kwa kikapu. Kale kabula papa una kwa kaanza msukumia kikapo, kana mbebe utemea nini? Na kwa namuuliza, mnaisha huko Maria? Ndio niko Maria, habari ya bwanako? Ah, bwanangu tu pale, ba mama njo banazangusha medaya ba papa mbele wakaanza bwananga. Nilolewaka me wapi? Bwana iko tu pale wapi kabisa, tuko tunajikaza kaza me Mbo Mungu tu, Mungu atusaidie, kama mapenzi ya Mungu bitaendelea, kama haiko mapenzi ya Mungu bitaishia pale tu, basi tufanye. Ba mama msinipige majoni kwa kuwa nagusia ba mama, nagusia ba papa pia. Munisaidie musikie kwanza.
Kuna ninaona mama nauliza hapa aseme lakini juu ya nini?
Sasa